Ebana, kwenye usiku wa kivumbi cha Wasafi Festival pale katika uwanja wa Mandela Sumbawanga, ambapo timu nzima ya WCB wakiungana na wasanii wengine waliweza kufanya show moja ya kibabe sana ya kihistoria tangu mwaka 2018, na show hii basi imeweza kuweka historia kubwa sana katika pande zile pale za Sumbawanga baada ya mashabiki wengi kuweza kufurika pale na kuweza kushuhudia kitu ambacho walitarajia kwa ukubwa wake, yani naweza nikasema ni asilimia zaidi ya 100. Sasa hiki kitu ambacho kinaonekana hapa ni kitu kikubwa sana kwa sababu star wa muziki ambaye ni Diamond Platnumz kama kawaida yake alikuwa ni mtu wa mwisho kuweza kupanda kwenye stage, na kwenye stage huwa anapanda wa mwisho kwa sababu ni mtu ambaye ni kama kiongozi kwenye tamasha hili la Wasafi Festival, ambapo wanaanza wasanii wengine kisha yeye anakuja kumaliza kabisa. Jana bwana Diamond alipanda mida fulani hivi kama ya saa 9 hivi kuelekea saa 10, ambapo bado watu walikuwa na vibe lile lile, energy ikiwa ni kubwa, wakiwa wanasubiri kukata kiu yao kabisa kutoka kwa star huyo ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond bwana ameamua kufanya surprise kubwa sana baada ya kuweza kuingia kama Shaolin, yani master fulani hivi wa Kichina wa ngumi za Kung Fu. Sasa mapigano ya ngumi za Kung Fu yanafahamika sana kwa watu wengi kwa sababu ni kitu ambacho wamekuwa kikiona kwenye movie mbalimbali za Kichina za Kung Fu master wanavyokuwa wakiwa na watu wanawafundisha namna gani ya kupigana mapigano ya Kung Fu na mambo mengine. Sasa hapa nakuelezea hali yote ya show ilivyokuwa kuanzia mwanzo Diamond anaingia na ubunifu huu hadi mwisho wa show ilivyokuwa. Kwanza kabisa ilionekana kuna picha zinapita hapa ikimuonyesha Mose Iyobo akiwa amevalia mavazi meupe, yani wale wanafunzi ambao wanakuwa wanafundishwa kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana hapa kama ni Kung Fu master. Sasa kuna picha zingine za watu wanakuwa wanapita pita, lakini katikati hapa kuna kama sehemu ina uwazi lakini imefunikwa na pazia fulani hivi lina rangi nyekundu, huku pembeni kukiwa kuna wadada wameshika kama aina fulani hivi ya maua wakiwa wameweka pozi fulani, lakini baadaye wanapita wale watu ambao wamevaa mavazi meupe, yani wanafunzi wa Kung Fu master wakiwa wanapita mbele ya lile bango ambalo linaonekana hapa lina uwazi fulani hivi lakini limefunikwa kwa shuka jekundu. Lakini baadaye kuna taa nyekundu zikawa zinawaka katika eneo hili ili kuoanisha na rangi ambayo inaonekana hapa, rangi ya nyekundu. Lakini Mose Iyobo ni mtu ambaye alikuwa anapiga ngoma kuweza kutoa ala kwa watu kuweza kuja jukwani, na hao walikuwa ni wale madansa wa Diamond, na Mose Iyobo akiwa kama ni kiongozi wao, kama siku zote tunavyoweza kumuona, alikuwa basi akipiga ile ngoma na akiwa amevalia vazi lake hili jeupe akijifunga na kitambaa chekundu kiunoni. Na baadaye basi taa zikaweza kuzimwa katika stage ile, huku simu za watu zikionekana zikiwa kwa wingi kabisa, zilikuwa zinarekodi tukio ambalo lilikuwa linatokea pale. Lakini baadaye zikawa zinatokea zile ala za Kichina, huku wakiwa wanafanya mazoezi ya Kung Fu master, yani zile style za kupigana za hu ha hu ha. Sasa baadaye taa zikaweza kuwashwa eneo hili na taa nyekundu zikiwa zimerindima hapa, huku wakiendelea kupiga zile style za Kung Fu master, kunyanyua miguu, mikono huku na kule, kuweza kupiga zile style ambazo mara nyingi watu wamekuwa wakiziona kwenye movie za Kichina. Muda mchache ujao taa zikaweza kuwashwa na baadaye ngoma zikazidi kulia, kisha baadaye ngoma zikaacha kulia na ikatolewa ishara ya Diamond mwenyewe kuweza kuonekana hapa, kitu ambacho watu wengi waliweza kushangilia sana. Na Diamond alionekana kwenye vazi fulani hivi la Kung Fu master jekundu akiwa na manyoya manyoya ameyafunga kichwani, pamoja na mic akiwa ameishika kulia, akiwa amekaa kwenye kiti fulani hivi cha Kung Fu cha kifalme cha Kichina. Basi baada ya kukaa hapa akaweza kuwaamsha mashabiki wake kwa kuingia na ngoma yake ya Baba Lao. Ukimwangalia juu mpaka chini, Diamond alivaa laba fulani hivi, yani ukimwangalia unaweza kusema ni Shaolin soka kabisa, Shaolin wa Kichina. Na kitu ambacho kimevutia watu wengi ni kuweza kuwa na ubunifu wa aina mbalimbali ambao wamekuwa wakiingia nao hapa jukwaani. Na Diamond aliingia na kuanza kukiwasha kwa aina yake, kuweza kuimba nyimbo ya Baba Lao, huku watu wakiwa na vibe kubwa sana ambalo halijawahi kutokea pale Sumbawanga, kwa sababu mara ya mwisho Wasafi kufanya show ilikuwa ni 2018 ambapo alipata lile janga la kudondoka kwa stage, lakini jana haikuwa hivyo kama ambavyo watu wengi walitarajia kama ingeweza kutokea tena. Wale waliokuwa wanafanya zile style za Kichina walikuwa sasa wanaanza kucheza ili kuonyesha manjonjo ya hapa na pale kwenye jukwaa hilo, huku watu wengi zaidi wakipiga kelele nyingi za Simba Simba Simba. Sauti nyingi sana zilikuwa zikisikika neno Simba kuanzia nyuma, katikati, pembeni kote, hata pale mbele ambapo Diamond alikuwa karibu kabisa na mashabiki kwa kuweza kuwapa mikono furaha ya hapa na pale. Crown ilikuwa ni kubwa sana na taa zilikuwa zinawaka nyeupe, za njano, nyekundu, taa zilikuwa ni nyingi zilizokuwa zikimulika jukwaa hili na mashabiki kuweza kufurahia hiki ambacho kilikuwa kimetokea katika jukwaa lile pale. Na baadaye sasa kuna tukio Lilitokea ambalo liliwaamsha sana hisia za mashabiki pale uwanjani baada ya Diamond akiwa anaperform ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii kutoka nchini Rwanda ambaye ni Meddy. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wameguswa sana na kwa kile ambacho Diamond alikuwa amekifanya, kwa sababu kulikuwa kuna wadada pale wametawala jukwaa wakiwa wameshika kama vile masahani fulani hivi, huku wakiwa wameachanua hivi, na kitu ambacho kimefurahia watu wengi ni jinsi ambavyo crowd ilikuwa ni kubwa sana. Diamond aliweza kustopisha kuimba, na kitu ambacho kilifuata hapa, kuna jamaa mmoja bwana aliweza kumtupia Diamond shilingi 1000, na Diamond aliweza kumuona na kuweza kuiokota ile shilingi 1000. Ilimgusa sana Diamond kwa sababu kwa watu na umati wao wamejitokeza kwa wingi kuweza kufika hapa na kuweza kutazama show kubwa kabisa ya Wasafi Festival, lakini mtu amelipa kiingilio cha shilingi 10,000 kisha anaweza kutoa shilingi 1000 yake kwa upendo tu anampatia Diamond, kwa sababu kitu hiki ni kikubwa sana kwa Diamond, kilimgusa na hata kuweza kusema kuwa anatamani aweze kupiga picha. Hivyo Diamond akaamuru yule jamaa aweze kupandishwa jukwaani ili aweze kupiga naye picha na kuongea machache kisha kumshukuru mbele ya umati. Jamaa huyu bwana aliweza kupanda kwenye jukwaa, na baada ya kupanda kwenye jukwaa Diamond mwenyewe aliweza kumkumbatia na kumshukuru sana sana kutoka moyoni, na kwa kweli jamaa alifurahi kwa sababu Diamond mwenyewe alitumia maiki yake kuweza kuongea naye, kumuuliza anaitwa nani, anakaa wapi, kisha jamaa akajitambulisha. Diamond pia akaamuru jamaa apewe shilingi 50,000 pale pale baada ya kile kitendo ambacho kimefanyika pale kuweza kumgusa Simba la Masimba Dangote. Sasa vibe lilikuwa ni kubwa kwamba kila mtu akitamani kupanda pale stejini kuonana na Diamond, kukumbatiwa na kila kitu, kwa sababu ni upendo ambao Diamond ameuonyesha hadharani kabisa bila kuficha chochote. Diamond aliweza kushika shilingi yake 1000 kumpa bodyguard wake na kumwambia kuwa hii anaenda kuiweka nyumbani kwake kama ni kumbukumbu kwenye maisha yake. Na hivyo Diamond aliweza kufanya kitu kikubwa zaidi cha kumzawadia shilingi 50,000 yule mtu pale pale, kwa sababu ni kitu ambacho kimemgusa sana. Sasa unaweza ukashangaa kwamba 1000 imezaa 50,000 katika usiku mmoja usiotabiriwa, kitu ambacho ni kikubwa, na kitu hiki kimeweza kugusa sana hisia za mashabiki wengi, huku wengine pia wakijaribu kupanda jukwani, lakini kwa taratibu za kiusalama basi haikuweza kuruhusiwa kwa mashabiki hawa kuweza kupanda, kila mmoja kuweza kumuona Diamond na kumkumbatia. Picha ambazo zinaonekana hapa ni tabasamu la furaha kabisa, Diamond akiwa na shabiki wake huyu wa pale Sumbawanga, wakiwa wanafurahi kwa kucheka na kuenjoy. Lakini kitu cha pekee zaidi, Diamond aliweza kuongea kwa hisia na kushukuru kutoka moyoni kwamba amefurahishwa na hiki ambacho kimefanyika pale, kwa sababu si kitu kidogo kwake yeye kwenye karia yake ya muziki. Na baadaye Diamond bwana aliweza kusema kuwa anaomba picha naye, watu wapate picha, kwa sababu picha zimekuwa zikisambaa mitandaoni kuhusiana na Diamond show zake akifanya na kila kitu. Hivyo basi aliweza kuomba picha na jamaa huyu aweze kupiga picha ya pamoja, ili basi baki kuwa kama kumbukumbu kwenye maisha yake ya huyo jamaa na hata Diamond mwenyewe. Sasa kitu hiki kimeibua sana hisia mitandaoni, huku wengine wakikomenti kupitia mtandao wa YouTube wa Wasafi wakisema kuwa nimejisikia kulia aise, jamaa ana upendo wa dhati sana. Nijiulize, yani Diamond alivyo na hela, kampa buku da yeye kampa shilingi 50,000. Yani watu wengi wamekuwa wakiona upendo wa Diamond hadharani, na kitu ambacho kimewagusa ni namna ambavyo Diamond amekuwa very humble kwa watu, amekuwa very humble kabisa, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana hapa ni kitu kikubwa kwa Diamond, ni kitu kikubwa kwa mashabiki wa muziki, ni kitu kikubwa hata kwa wasanii ambao wamekuwa wakifuatilia muziki, wamekuwa wakiimba, wanatakiwa wajifunze kwa Diamond na kila kitu ambacho kinatokea hapa, kwa sababu hii ni hali kubwa sana. Sasa sisi kama ZTV kwa mujibu wetu ni kukuletea taarifa nyingi zaidi za habari ambazo zinakuwa zinatufikia kwenye meza yetu, hasa kuhusiana na matukio ya Wasafi Festival. Kwa matukio mengine ambayo yanafuata hapa, basi salia nasi mtazamaji wetu, ili kuwa karibu na sisi, basi usisahau kusubscribe, kulike video zetu, comment pamoja na kushare.